Dr.
Anza dokta.
Chilo.
Oa vipi?
Da fresh na kuona katika video zako YouTube nini unaelimisha elimisha watu kuhusu nini na nini, unajua hata wadogo zako vicheche siku hizi hatuelewi.
Ah, acheni mambo hayo bana.
Tatizo nini?
Eh.
Ila nina kitu najua, hichi kitu mimi kinanichanganya sana.
Eh.
Na demu wangu mwanafunzi, lakini ule demu mwisho wa picha au vipi? Najua na mvua mvua chakati hiki anachanganya kinoma yani.
Eh. Eh.
Demu siku zake afu ananizalimisha hivi na hivi afu nini, mwanangu kaingia ghetto afu mimi nimeshindwa kujizuia, unafikiri.
Eh.
Nafenyeje sasa hapo?
Ah. Kwa hiyo ukawasha moto.
Afu mbona nimeshindia mzee, unajua ile mambo yeye anakuja mwenyewe rafiki yangu, mimi nifenyeje? Hata
Kwa hiyo unazijua siku zake za hatari kwanza?
tatizo ndo hapo mzee. Yaani hata kama ningekuwa najua nisingefanya yani.
Eh.
Lakini ndo sijui. Afu ile kaja kafosi, mchumba kafosi, nifenyeje sasa na uzani?
Okay, sawa. Sasa hii issue hawa wakiwaga, unajua wakiwaga kwenye siku zao za hatari, pia kuna kuwaga na miemko mingi sana yani. Yaani wanakuwaga kwenye miili yao inachemka inawaka. Kwa hiyo inawezekana hata ajui kwamba ndo alikuwa kwenye siku zake za hatari. Kwa hiyo na wewe pia siku zake anaziona?
Sijajua maana sijui kama anaziona, maana kaja tu pale hivi na hivi mambo mengi mwenyewe sijamuuliza wala ninajua tena mwenyewe sielewi mvua hii.
Eh.
Nikaamua tu nijipigie kama mayele, unajua tena.
Sasa ndugu wangu, sasa kama kweli ni kwanza ni mwanafunzi alafu mmeshiriki naye kwenye siku za hatari, si unaelewa?
Yes.
Sasa kama yuko kwenye siku za hatari, chochote kinaweza ikatokea. Sasa katika kipindi kama hicho hapo, nikwambie mdogo wangu, kuna dawa ambayo huwa inaitwa P2. Hii P2 inatumika kuzuia ujauzito usitungishwe.
Inaitwaje?
P2
Hiyo inapatikana wapi hiyo?
inapatikana kwenye maduka ya dawa na famasi. Kwa hiyo hii dawa huyu mwanafunzi au huyo dogo anatakiwa akameze, lakini iwe ndani ya siku 5 au masaa 72 toka mmefanya tendo la ndoa. Hapo ndipo inaweza ikafanya kazi na ikazuia hiyo mimba isitungishwe. Hii dawa haitoi mimba mzee. Hii dawa ni emergency contraceptive pills, yani inatumika pale kwenye dharura. Kwa mfano mtu amebakwa hivi, unaona, lakini alikuwa kwenye siku zake za hatari, kwa hiyo tunaepusha asipate ujauzito. Sawa? Ina maana leo leo hakikisha hii dawa unaipata. Na hii dawa unakuwa akiimeza tayari inakuwa umeshaepukana na huu msala.
Kwa
Inafanya kazi 98%, ina uwezo wa kuiflash mimba isiweze kutungishwa. Sasa nyinyi msije mkaitumia hii dawa ambayo ni P2 kama njia ya uzazi wa mpango. Yaani mnakufanya makusudi, mwisho wa siku binti atakuja kutumia hizi P2 kwamba mna flash. Siku ukinasa ndio imenasa tu. Unanielewa mzee? Kwa hiyo kausha.
kwani ukiitumia kama uzazi wa mpango ina hasara gani labda hivi?
Ukiitumia kama uzazi wa mpango, hii itaenda kufanya mvurugiko wa homoni kwa binti. Hata kama huyo binti una malengo naye ya kuja kumwoa, siku unataka kumemuoa kamaliza shule vizuri, mwisho wa siku unataka upate mtoto sasa, mtoto apati. Kwanza mvurugiko wa homoni, siku zake zinakuwa hazieleweki eleweki, anakosa kupata ule mfululizo mzuri wa hedhi zake, kwa sababu alikuwa anatumia ovyo ovyo hizi dawa za P2. Kwa hiyo si nzuri kwa ama njia ya uzazi wa mpango.
Nashukuru sana sana Dr. Chilo. Acha nikafanye ulivyonielekeza. Si unajua saa 6 tu ndio kufanya mambo ya namna gani?
Poa.
Hivyo yani.
Freshi.
Ngoja niende basi nikafanye vitu ninavyotaka.
Haina noma. Afu umesikia? Baada ya ukishatumia hii dawa, baada ya siku 14 mpaka siku 21 hakikisha sawa mnapima mimba.
Yeah.
Kama ipo fresh, kama haipo basi inakuwa jambo limeisha hilo.
Da, basi siwaze.
Sawa?
Ngoja mimi nikafanya mazingira.
Ah, poa poa mama. Ah, poa.